Mwaka 95 Mwalimu alisimama na Mzee Mwinyi kumpigia kampeni Benjamin William Mkapa. Kikwete alipiga kampeni na Mkapa. Magufuli alipigiwa kampeni na Jakaya. Leo Samia yuko madarakani, Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mgombea wa CCM. Rais wa Jamhuri ya Muungano mstaafu aliyoko na mwenyekiti mstaafu wa CCM ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Anasimama huyo, unajua unapokuwa mwenyekiti wa chama maana wewe ndio umekinai, umeishiba imani ya CCM. Na mimi nataka niwaambie sasa, Jakaya anampigia kampeni mgombea urais, anawapigia kampeni wabunge wa CCM kwamba chagueni CCM. Unaona watu kwenye wanaharakati wanaanza kupiga kelele na kuanza kumchafua Dr. Kikwete. Sasa mimi najiuliza, walitegemea kwamba Dr. Kikwete ambaye ni mwenyekiti wa CCM ampigie kampeni nani? Ampigie kampeni nani? Lazima atampigia kampeni kiongozi wa chama chake. Lakini Kikwete ni mfano wa demokrasia. Kwa hiyo reform, wanaotaka mabadiliko walete mapendekezo tu. Nafasi ya kuzungumza ipo, na Dr. Samia Suluhu Hassan amesema nafasi ya kuzungumza, leteni hoja tutazungumza. Sasa kuhusu swala la unazungumziaje utekaji? Unajua, ngoja niwaambieni. Sasa sijui nikizungumza, kwanza utekaji ni jambo la hovyo. Lifanywe na mtu binafsi, lifanywe na kundi la watu, lifanywe na serikali, lifanywe na mtu yeyote yule, ni jambo la hovyo, jambo lisilozingatia misingi ya utu. Lakini lawama zinazoelekezwa sasa ni kana kwamba serikali ina kundi la watu ambao kazi yao ni kuteka. Sasa kama ingekuwa wanateka wale wanaokosoa, si mimi ningetekwa? Kama kuna mtu ameikosoa chama hiki, serikali hii, mimi ni moja. Kwa nataka kusema hivi, hatukubaliani na utekaji wa mtu yoyote, lakini nadhani ni muhimu tukajua nani hao wanaofanya hivi. Na nadhani kila mwananchi, ni rai yangu kwamba kila mwananchi aliye na habari kwamba kuna raia ametekwa na anamhisi kwamba aliyemteka, anajua aliyemteka ni fulani, ni vizuri watu wawe na ujasiri. Unajua shida yetu ni kwamba wakati mwingine tunakuwa waoga wa kutaka kunyoshewa vidole kwa wakati huu mwingine vitu hivi vina gharama. Ni lazima ukubali kubeba gharama ya kutoa ushirikiano kwa vyombo ili huyo mhalifu aweze kupatikana. Lakini tukinyamaza tu hivi, kweli serikali itajua tu nani kamteka Sendeka kule porini Simanjiro akitembea kwa sababu tu ametekwa kwenye eneo ambalo hala hamna kituo cha polisi? Tutalaumu tu serikali kila mahali. Kwa mimi nasema vita vya utekaji lazima vipigwe vita, tuvipige vita wote, Watanzania wote waungane kuvilaani, kuvipiga vita na kwa kweli kujiandaa kimkakati kuhakikisha kwamba watekaji hawawezi kupata nafasi katika nchi yetu. Wawe wanatoka kwenye kundi lolote, kitendo hiki ni cha hovyo, hakiwezi kuvumiliwa na hakistahili kuwepo katika nchi kama hii inayothamini misingi ya haki na utu. Niwaambie tu, Dr. Samia Suluhu Hassan, hata ukimwangalia usoni hivi na sisi, maana unaweza leo ukasema kwa sababu leo ni rais, sisi tunaomjua uungwana wa Dr. Samia Suluhu Hassan, moyo wa upendo aliokuwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan hawezi kutenda dhambi hiyo. Serikali haiwezi kuwa na baraka zozote za Dr. Samia Suluhu Hassan. Vitendo vya hovyo vya aina hiyo havina nafasi katika moyo na akili na mtizamo wa Dr. Samia. Samia leo anatafuta madaraka ya nchi. Wewe utafute madaraka ya nchi alafu uteke. Alafu wewe ni mama. Unampata wapi mama mwenye moyo huo? Huyu tunayemjua sisi ni mtu rahimu, muumini wa dini yake ya Kiislamu. Mimi sio Muislamu, lakini namuona anavyoenenda na anavyoonekana kufuata maadili ya dini yake. Ndivyo ninavyomuona mimi Dr. Samia ni kiongozi mwenye upendo wa dhati kwa nchi. Mimi sijawahi kupeleka pendekezo na ombi lolote kwa Dr. Samia Suluhu Hassan linalohusu jimbo langu au majimbo mengine au mtu binafsi, alafu hilo jambo likaachwa pembeni hata siku moja. Na wakati mwingine nikimpigia tu mtu wake wa karibu, akifikisha atasema, kaka, jambo lako nimelipata, fulani atakupa majibu yake.
Na niwaambie mfano mzuri tu, tumepiga kelele juu ya ardhi hii ya wafugaji, ya mapendekezo yale ya Wizara ya Mali Asili na Utalii kuhusu mapori tengefu kuanzishwa kwenye maeneo ya malisho. Tumemwambia Dr. Samia Suluhu Hassan, kamtuma Waziri Mohamed Mchengerwa atamke hapa Arusha kwamba ardhi hiyo ya wafugaji itaendelea kubaki kwa ajili ya shughuli za wafugaji tu, ambaye alikidhi kiu ya wafugaji. Ndio maana mimi nataka niwaambieni wafugaji huku watatoa kura zote kwa Dr. Samia.